Karibu tena mtazamaji wa AKY Media popote pale ulipo, hakikisha una subscribe, lakini pia unabonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapozipenyeza hapa kwenye online TV yetu. Nikukaribishe kwenye mambo ya kale, na kwa siku hii ya leo tunaangazia kanisa ambalo ni kubwa na la kwanza kujengwa duniani. Lilijengwa wapi? Lakini pia jina lake maarufu ni lipi? Unaweza ukawa unazunguka kwenye mitandao ya kijamii unakutana na jina la Hagia Sophia bila kujua maana yake. Hagia Sophia ni jina la Kigiriki ambalo maana yake ni hekima takatifu. Kwa Kituruki, Aya Sofia la kanisa kubwa mjini Istanbul. Constantinople ilibadilishwa kuwa msikiti tangu mwaka 1453, isipokuwa ilifanywa makumbusho miaka ya 1934 hadi mwaka 2020. Historia yake ikoje? Ujenzi wa kanisa hilo ulianza mwaka 532 kwa amri ya Kaisari Justiniani, mtawala wa Roma wa Mashariki au mfalme wa Byzanti. Alitaka kuwa na kanisa kubwa kuliko yote duniani. Akafaulu kwa sababu ya Hagia Sophia ilikuwa ukumbi mkubwa duniani hadi mwaka 1520. Jengo lilikamilishwa baada ya miaka 5 na Justinian alipoingia mara ya kwanza aliita Suleiman nimekushinda, akimfikiria mfalme Suleimani wa Israeli ya kale aliyejenga hekalu ya Yerusalemu. Mwaka 1453 Waturuki Waislamu waliteka mji wa Constantinople na kuufanya mji mkuu wa dola la Osman. Hapo Hagia Sophia ilibadilishwa kuwa msikiti na Waturuki wakatamka jina la Kigiriki kama Aya Sofia. Jengo la kanisa likaongezewa minara minne ya mtindo wa Kiislamu. Baada ya anguko la Waosman katika vita kuu ya kwanza ya dunia, kiongozi wa taifa ambaye alitambulika kwa jina la Kemal Ataturk akaamuru jengo liwe makumbusho, lakini mnamo tarehe 24 Julai mwaka 2020 limeanza kutumika tena kama msikiti. Na kwa siku hii ya leo mtazamaji, ambapo ni mtu ambaye ametembelea kanisa hili zaidi ya mara tatu, anaitwa nani? Anaitwa Prince Katega wa Pili, mtetezi na mkombozi wa fikra ya Mwafrika. Tunakumbuka Prince Katega wa Pili ameandika kitabu cha Ukuu wa Mwafrika uliofunikwa. Ndani ya kitabu hiki kuna historia ya kanisa hili. Karibu basi tuweze kumsikiliza. Mimi Ananias Kalula. Endelea kutufuatilia.
Ni maswali mazuri sana haya na nafurahi sana nikiulizwa, sababu mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Dr. Prince Katega wa pili ya, ni mwana wa ufalme wa Kiamtwara, Bukoba, Kagera. Mimi nayosema yote sio ya imani, sio mahubiri, ni mafundisho ya utafiti wangu halisi. Ya, sababu PhD yangu ni ya historia ya Mwafrika duniani. Kwa hiyo unaponisikiliza ndugu yangu, wewe rafiki, ujue kwamba ninachosema sio mahubiri, sio imani. Mimi siamini hicho ninachosema, ila najua. All that I know is what I tell people. Najua knowledge na faith ni mambo mawili tofauti. Faith, yani imani, ni kukubaliana na mambo ambayo hauna ushahidi nayo. Lakini knowledge, to know, ni kwamba ni mambo ambayo unajua. Kwa hiyo kujua na kuamini ni mambo mawili tofauti. Of course hatuwezi kukwepa kuamini, lakini mambo ambayo yanajulikana tuyajue. Tusiishi kwa imani tu hata mambo ambayo ya. Asante sana umenitokoza niseme habari ya kanisa la kwanza duniani. Nilisikia hata mimi kuanzia 2003. Kaendelea kusikia na 5 na 6. Baadaye akasema haya mambo bwana siwezi kwenda kuyafundisha. Wacha nipate ushahidi wa kushikika. Tangible evidence, tangible ya kutouch. Na nimefanya hivyo. Nimekwenda Uturuki mara 4. Kanisa la kwanza kujengwa duniani linaitwa Hagia Sophia. Hagia ni H-A-G-I-A, Sofia ni Sophia. Google kwa time yako uone kwamba mimi sifundishi imani. Hata wakikwambiaje wengine, waambie hii Hagia Sophia mbona naiona hata kwenye picha. Na Dr. Prince Katega wa pili ameingia humo mara 4. It's a historical building. Yeah? Limejengwa mwaka 532 mpaka 537. 5 years wanalijenga. Limejengwa Uturuki. Okay? Lipo mpaka na uhakika mpaka hata kesho. Hawezi kuwa kuriski, I mean hawezi kupata hasara ya kulibomoa kwa sababu already wanapata hela nyingi sana. Mimi kila nikiingia niko nalipa $20. Elfu kama ngapi? Si 70 ya sasa. Kwa hiyo wanalipa watu pesa kuingia na linaonekana kila kitu. Ukifika tena ni wametengeneza vizuri tu. Ukiweka kwenye mic humu kuweka wanabonyeza, wanakwambia hapa ndiko, hapa ndiko hivi. Yani unalizunguka hata bila kuwa na mtu wa kukusindikiza. Kwa hivyo huo ndio ushahidi wa dunia kwamba kanisa la kwanza kujengwa limejengwa Uturuki. Yeah. Na siku zile ilikuwa inaitwa Constantinople kwa sababu ya mfalme Constantine Mrumi. Yeye ndiye alianzisha Christianity. Huko hatuingii sana leo, lakini lipo Google, nenda ukautizame. Mimi nimeenda 4 times. Kwa hiyo nakuhakikishia liko intact. Na lilikuwa kanisa, baadaye the Ottoman Empire, Waarabu walipovamia wakawapiga Warumi, likawa msikiti. Baadaye sana likawa museum, mpaka sasa ni museum. Ingawa nimesikia juzi juzi watu wasema oh, limerudishwa kuwa msikiti. Kwa kweli sitaki kukubali, kwa sababu pembeni pale kuna msikiti mkubwa sana unaitwa Blue Mosque. Sasa sioni sasa na huu, anyway, somo lingine siku nyingine, lakini naona nitahitaji sasa nisafiri tena mara ya tano niende nihakikishe. Ila liko pale limejengwa, ila umesema halina msalaba. Ni kweli. Atakayesoma kitabu hiki na hata ukigugo tu Hagia Sophia unaweza kahisi ni msikiti, kwa sababu kwa saizi misikiti wameendelea na wanawasifia sana Waislamu kwa kuweka ile dude inaitwa dome. Limekaa. Niliwahi kuuliza tena msikiti wa Bukoba hapa Swahilini, jamaa akaniambia dome kwa Kiswahili, lakini sorry, sikuja na notes, sikujua linanitoka hilo neno la Kiswahili, lakini hata dome, D-O-M-E, dome, uliza kamusi kwenye Google itatusaidia. Tafikiri sufuria limefunikwa hivi, sawa, ambalo utaliona kwenye Hagia Sophia, sawa, lidude hivi lime ya dome. Kwa hiyo majengo ya kale ya ibada yalikuwa yanawekwa dome na Wakristo na Waislamu. Tanzania nimeona sehemu moja tu kanisa liko Dodoma mjini, ni la Kianglican, ndio nao wameweka dome. Zile ni alama za kimungu. Kuniuliza lakini nichomekee tu kwamba sisi watu tunasema tunajua Mungu hana sauti, hana vocal cords, haongei, hana mdomo. Tunasema anaongea au anawasiliana nasi kupitia alama na maumbo na namba na rangi. Kwa lile dude lile ambalo unaona juu ya misikiti mingi, ingawa siku hizi wengine hata misikiti ya sasa mingine hawaweki, wanaweka kadude tu hivi. Dome ni muhimu. Makanisa yalikuwa na dome. Ni namna ya utawala na nguvu ya. Kwa hivyo.